Kumshirikisha Mwenyezi Mungu kitu ambacho hajakwambia. Mama wa watu unamwambia kalete milioni 5, hana kingine. Mungu hajasema, umesema wewe. Dhuluma. Hawa watu wanamaliza mama zetu, wanawamaliza mama zetu, wanawatesa watu, wamekuwa maskini, wanabeba kila kitu, hawana huruma. Kiongozi wa dini lazima uwe na huruma, lazima uwe na huruma. Huwezi kumwambia mtu kila kitu alete, kila kitu, uza kila kitu. No. Yesu aliwaambia matajiri, uza kila kitu kawape nani? Kawape masikini. Sisi tunawaambia masikini wawalete kila kitu watuletee sisi. Mbona vice versa? Uza kila kitu kawape mali zako masikini. Uza kila kitu kawape masikini. Leo kaka, sisi wahubiri tunachukua kila kitu kwa masikini, tunajilimbikizia sisi. Mama zetu wako hoi, masikini wanatuamini, sio dhambi, ni imani, wanatuamini. Kwa ile kutuamini kwao na sisi tunatake advantage. Tunatake advantage. Inasikitisha sana, inaumiza sana. Ukipita mtaani, manabii wa uongo hao, mchungaji wa uongo. Sisi wengine tunaumia kwa sababu tunajua hatupo kwenye hilo kundi. Ikitokea vita nchi yoyote, watu wanakimbilia sehemu mbili au tatu. Watakimbilia kanisani, msikitini, hospitali. Hizo sehemu haziruhusiwi kupigwa nini? Kushambuliwa. Ila leo bora ukimbilie kituo cha polisi, utakuwa salama kuliko ni kwenye nyumba ya ibada. Hali ilivyo mbaya. Hawawazi maisha ya watu, wanajiwazia wao. Ndio maana ukiwa na matatizo hawawezi kuwa na wewe. Ukiwa na hela ndo watakuweka mbele. Uje tu ukae mbele hivi kaka, una shilingi ngapi? Una akaunti shilingi ngapi mpaka ukae safa ya mbele? Wanawatukuza watu wao wenye uchumi. Kifirisika unatupwa benchi huko. Wanawaza maisha tu, wanawaza kukunyonya tu. Sasa haya kuyaongea kaka, hawawezi kunipenda. Ndio maana nakwambia mimi hamna anayenipenda. Siamini wananipenda mimi, mimi siamini.